Welcome to my channel. Mimi ni Binti Juma, natumai kuwa hujambo popote pale ulipo. Mada yangu ya pili nilikuwa nataka nizungumzie wafanyakazi wa ndani. Malalamiko kuwahusu wanawake wanaotumika manyumbani kwetu yamekuwa mengi kiasi ya kwamba inabidi watu wayazungumzie. Ukimuona binti au mama anakuja kuomba kazi kwako, jua kama vile binti huyo ni hali ya maisha ndio inamfikisha nyumbani kwako, ni hali ya umaskini ndio imemfanya afike nyumbani kwako leo awe mtumishi wako. Lakini zaidi na hapo, mwanamke huyo ni mwanamke, hakuna kenye anakosa. Wengine hata ni warembo kuwazidi hata mama wenye nyumba. Sasa wewe mwanamke unayependa wafanyakazi nyumbani kwako, kwanza anza kwanza utizame huyo unayempa kazi yukoje. Kuna wakati unamkuta mtu kampa kazi msichana, ukimtizama unageuka kumtazama tena, mweupe kanyooka, shepu shepu na wewe. Sasa huyo ni mfanyakazi umeleta ndani au ni hawara umemletea mume ndani? Hauwezi ukaleta kitu kama hicho ndani eti umepata mtumishi, alafu kesho kesho kutwa unashangaa. Kitizama mafuta anajipaka, unajiuliza tena hata mshahara wake. Naona nguo anazo, shopping yake anafanya mwanamke. We unaacha mdomo wazi kujiuliza tu hizi pesa huyu anazitoa wapi? Wanawake ndani ya majumba yetu tumejisahau, tumejiachia, yani kupita maelezo. Akishampata huyo mfanyakazi wake wa ndani ndo kabisa yeye shughuli anayobaki nayo kama mke muolewaji ni haki ya mume kitandani. Yalosalia kabibi par-ci, kabibi par-là, sakina par-ci, sakina par-là. No. Mwanamke unakaa unatizama TV, nisiseme TV na kutazama. Mume anaingia na begi lake na vitu mkononi, mfanyakazi wa ndani ndo anampokea mume, anamuuliza mume habari ya kazi. Akishampokea anakuja kuchukua viatu vya baba mwenye nyumba, anamletea kanda mbili na kumuuliza, baba, nikuletee kinywaji gani? We umekaa unatizama TV na kutazama. Mume akitafuta soksi anaitwa mfanyakazi wa ndani. Mume akitafuta senglendi anaitwa mfanyakazi wa ndani. Maana hujui senglendi zinakaa wapi, hujui hizo soksi za mumeo zinapangwa wapi, hujui hizo boksa zake zinawekwa wapi. Mpaka saa zingine na mashuka haujui yanawekwa wapi. Maana mtandika kitanda ni mfanyakazi wa ndani, mpishi ni mfanyakazi wa ndani, mfanya usafi ni mfanyakazi wa ndani, mwangalia watoto, mtoto anaumwa, mfanyakazi wa ndani. Mfanyakazi wa ndani yani akikosekana humo ndani, wewe ndo unaitwa mke muolewaji. Siku hiyo chakula haziliki, kitanda hakitandikwi. Kama vile kipindi unaolewa uliambiwa nenda na fulani akafanya kazi zako za ndani. Unaposahau majukumu yako ukayamtwisha mfanyakazi wa ndani, usishangae mfanyakazi huyo wa ndani akaichukua nafasi yako. Maana haki ya mume kitandani hakuna kwenye wanaenda kufanya mazoezi au diploma. No. No, huyo huyo mfanyakazi mume akiamua ni kubadilishana vyumba.
Wewe unaenda kulala chumbani kwa mfanyakazi na mfanyakazi anakuja kulala chumbani kwako. That's all. Maana yeye ndiye anayesimamia nyumba yako. Unazurura, ukizurura tena unatoka, ukitoka tena. Majukumu ya ndani kwako muulize Kabibia, uulizwe Sakina, uulizwe mfanyakazi wa ndani. Mume anafika pahali anaona kama nyumba yake hali nzuri, mazingira yake mazuri, utulivu wa nyumbani. Anayefanya hivyo ni mfanyakazi wa ndani kukuliko wewe mkewe. Sasa anazoea ile kupokelewa na mfanyakazi, anazoea mfanyakazi ampokee, wanazoeana hivyo. Akirudi kitanda kimetandikwa uzuri, anamkumbuka mfanyakazi, maana ndo mtandikaji. Akirudi nyumbani akila chakula, mfanyakazi anachaaza kukuzidi hata wewe muolewaji. Mume anakuwa anajua tofauti ya chakula yako wewe mwanamke muolewaji na mfanyakazi wako. Mfanyakazi akipika anajikata mpaka kucha ili chakula iwe nzuri, maana mwisho wa mwezi tajiri anamuongezea mara mbili ya mshahara wake. Wewe unafurahia tu, ah, mfanyakazi wangu mfanyakazi mzuri, mfanyakazi wangu mfanyakazi mzuri, mzuri. Uzuri wake utakuja kuujua siku utamkuta kitandani kwako. Kifupi cha maneno, wanawake waolewaji, tuwe na limit za kuwapa kazi wafanyakazi. Kuna nafasi mfanyakazi hapaswi kufika, hususan chumbani kwako huko, mfanyakazi hapaswi kufika huko. Mfanyakazi wa ndani ni msaidizi, aje akusaidie, labda akukatie vitunguu, akupangie masafuria, sijui akufanyie nini, lakini sio eti aje umpe secret ya nyumba yako. Namwachia anakufulia mpaka chupi, hata akiamua kukudhuru anakukosa nini? Maana anaingia mpaka chini ya uvungu kwako. Mfanyakazi wa ndani awe na limit, azunguke uwani huko, jikoni huko, barazani, asifike chumbani. Kukutandikia kitanda, sijui kukupangia nguo kabatini, sijui kukufulia chupi, sijui kukugomea nini na nini, huko chumbani asiingie. Na wafanyakazi, tizama mfanyakazi, unaona huyu hatamaniki, na kuleta wakina Miss World unaweka ndani ati unataka wafanyakazi wa kukufanyia kazi. Miss World. Utamshangaa mumeo atoki nyumbani. Kila jioni yuko nyumbani, alhamdulillah mume wangu amebadilika, alikuwa anakaa huko nje mpaka saa 6 usiku, lakini hivi saa 12 aende wapi? Na wewe umemletea msichana mrembo mrembo ndani, anatizama. Manyoyo yako yameanguka, ameshafika saa 3 ya usiku. Mfanyakazi wa ndani manyonyo yake ndio yamesimama saa 6. Akae nje mpaka saa 7 za usiku za nini? Hakuja kuona sinema umemletea ndani. Tafuta mfanyakazi bibi kizee atizamiki, aje akusaidie mambo madogo madogo. Na wasichana walimbwende eti unaleta ndani. Wafaransa wanasema hivi, le mouton broute là où il est attaché. Kondoo hulisha majani pahali ambapo kafungiwa. Sasa mumeo akija kulisha majani humo ndani, usishangae, maana wewe ndo umeyaleta humo ndani hayo majani fresh, mabichi mabichi. Habari ndo kama vile hizo. Kwa leo acha niishie hapa. Tafadhalini ajirini wafanyakazi wa ndani wasiovutia. Wabaya wabaya hawavutii, wenye umbo lisovutia, hata huyo umpe limit. Chumbani huko mambo ya ndani asiguse, aishie huko jikoni jikoni na barazani barazani. Au utafute bibi kizee hapo, mume hata akamtazama atamwona kama ni bibi yake. Habari ndo kama vile hizo.
Kwa leo niishie hapa. Ikiwa umependa video, like, share, comments, jisubscribe kama utaweza, jiabone kama utaweza. Kwa mada nyingine tena kesho au kesho kutwa. Bye bye.